Kwa kweli tunashukuru kwa mafunzo haya ambayo yamefanyika hapa kwetu ambapo ni wilaya ya Liwale, kituo ni RM Kawawa Sekondari. Tunashukuru kwa mafunzo, wakufunzi wamejitahidi sana kutufundisha, wametupa vitu vingi sana, japo inaonekana muda ulikuwa ni mdogo kwa sababu wanavyo vitu vingi. Na hata sisi tumejifunza vitu vingi sana, vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui wametuongezea. Tumepata ujuzi ambao tutaenda kuutumia kwa watoto, kuwafundisha wanafunzi wetu ili waweze kuwa watu ambao na wao waweze kujiimarisha zaidi.
Mafunzo ya BMT yameweza kusaidia kama walimu wa michezo kupata experience tofauti tofauti kwenye michezo tofauti tofauti, ikiwepo volleyball, netball, ikiwepo basketball pamoja na mpira wa miguu. Lakini pia mafunzo hayo yameweza kutusaidia na kutuamsha katika hali ya kupata ujuzi mpya katika michezo yote. Na katika mafunzo haya ningeweza tu kuomba kwamba kwa BMT waweze kuongeza muda kulingana na mafunzo. Kama ni football tungepangiwa muda wake kama ni siku 5, na michezo mingine pia ingekuwa hivyo. Kwa muda uliopo kwa kweli umeweza kutubana, na tunaamini kuna mambo mengi ambayo tumeweza kuyaacha. Hivyo nilikuwa napendekeza kama kuna uwezekano tuweze kuongezewa muda wa mafunzo haya na yaweze kutolewa angalau hata baada ya miaka 2 au 3 yarudi tena kwetu.
Mafunzo ni mazuri, tumepokea mafunzo vizuri, pia tumejifunza michezo mingi. Nashukuru kwa mafunzo, mafunzo ni mazuri. Tumejifunza michezo mbalimbali kama netball, football, volleyball, basket. Lakini kwa mimi nilivyoenjoy sana ni kwenye basket, maana basket ulikuwa ni mchezo ni mzuri na upenda, ila kwa huku Liwale unakuta ile knowledge hatuna sana, ila mwalimu alivyotufundisha tumeenjoy, tumeelewa. Lakini kwa mimi hapa kwa maoni yangu muda ni mchache sana. Vitu ni vizuri, muda ni mchache, walimu wanakosa muda wa kutosha kutufeed vya kutosha. Lakini tumeelewa, tumeenjoy, na sisi tukitoka hapa tutaenda kuwaelimisha wengine na kuwafundisha watoto na kuwapa motivation wengine. Lakini pia tulikuwa tunaomba ikiwezekana iwe mara kwa mara hata kipindi cha likizo ili tuwe na muda mrefu kidogo.
Mafunzo ambayo tumeyapata ni mafunzo ya michezo minne: football, netball, volleyball na riadha. Mafunzo haya ni mafunzo yanayomwezesha mwalimu kuweza kwenda kuwafundisha watoto zile basic za awali kabisa ambazo zitamfanya mtoto aweze kucheza huo mchezo kwa kufuata skills zinazohitajika. Kwa hiyo nadhani ni mafunzo mazuri ambayo yanahitajika kuendelezwa katika sehemu nyingi za ndani ya nchi yetu ili kuweza kuendana na kasi ya michezo iliyopo sasa hivi duniani. Kwa hiyo mapendekezo ni kwamba katika michezo hii muda haukuwa rafiki sana kwa sababu vitu ni vingi, muda ni mchache. Kwa hiyo kama itatokea fursa nyingine, muda uongezwe kwa ufanisi zaidi.